Hi guys, hi. Leo katika kupitapita kwangu nikakutana na klipu ya wababa hao wawili. Hao baba walikuwa wanazungumzia kuhusu ishu ya sumu, kupewa sumu kwa Mheshimiwa Lissu. Wale wametumwa na CCM, sijui na Samia, watajijua wenyewe. Sisi hiyo haituhusu. Lakini wao kama ni watu wazima, kama ni waume za watu, kama ni wa baba za watoto wa watu, mi nawaonea tu huruma hao wenye familia, watu kama wale ni wapumbavu kutokea hakuna. Kama ndo mmetumwa mje mchafue labda huyo Mheshimiwa Heche au mchafue Chadema, yaani mbona hiyo issue mlishachelewa sana, yaani mlishafeli sana, kwa sababu hamna jipya ambao mtatuambia sisi tukawaelewa. Yaani kitu ambacho tunataka tuwaelewe mkiongea sasa hivi, yani nawaelewa mkituambia kwamba jamani, nchi yenu hiyo hapo yametushinda, hapo tutawaelewa. Sasa tusikilizeni tuwaambie yenyewe wapuuzi. Kama mmetumwa mmefanyaje mtajua wenyewe. Kama wana mpango wa kumpa sumu Mheshimiwa Lissu, yani kama wakimpa sumu wakimuua, yani chochote kitakachomkuta huko, hii nchi yake ya Mungu sijui kama itakalika. Labda tufe wote. Kwa sababu hamwezi yani mnakuja tu, yani mtu akilala tu kaamka huko anakuja kuongea tu pumbavu pumbavu, kaita pesi, anakuja anaita anaongea ujinga ujinga. Tumewachoka. Tumewachoka. Yani sio kwamba ukimya wetu mkatuona tu wajinga kwamba tumeshalizika, kwamba yani muue ndugu zetu then mje tu yani mseme tu kwamba eti kwamba tutasahau ama tutawasamee ama tuta nini. Ni wapuuzi. Nyi acheni ujinga nyi. Yaani kama mna mpango wa kumpa sumu huyo mtu, mkimpa sumu lolote litakalomkuta, yani sisi tunajua ni nyie. Ni nyie ndio wahusika wa hayo mambo. Kwa sababu sisi tunachojua Mheshimiwa Lissu yuko chini ya magereza. Lolote litakalomkuta ni nyie. Eti Heche ana mpango kuja kumpa sumu, yani mpo kama wasenge matako yenu. Alafu msitufanye kama matako yenu ni wasenge. Tumewachoka sisi, sio matako yenu kwamba mnatufanya mnavyotaka, yani mkiamua kuyakalia, mkiamua kufanya nini, yani vyovyote mnavyotaka. Sisi sio matako yenu ni wasenge. Tumewachoka mjue.
Unawaomba msamaha mabalozi ambao wao ni wawakilishi wa nchi zao kwenye nchi yako kwa kukata internet siku ya uchaguzi, lakini umeshindwa kuwaomba msamaha wananchi wa Tanganyika ambao ndio umewasababishia maumivu ambao hayatakuja kaa yasahaulike kamwe vizazi na vizazi. Umewajengea chuki ambayo hii chuki haitokuja kaa iondoke. Hii chuki itaendelea kupandikizwa vizazi na vizazi. Lakini umeshindwa kuchukua hata dakika 5 kuomba msamaha watu wao ambao umewasababishia vilema vya milele mpaka kufa kwao. Umewasababishia watu hao wazike nguo na picha badala ya miili ya ndugu zao na watoto wao. Umewasababishia watoto wadogo waishi bila ya wazazi. Umewasababishia wamama wazee wazeeke bila ya kuwa na msaada wowote kwa sababu watoto wao ndio umewaua kwa ajili ya tamaa yako ya madaraka. Ni dharau kiasi gani? Yaani ni dharau kiasi gani? Hii ni dharau ya to the maximum. Hii ni dharau to the top. Hakuna dharau nyingine kama dharau hii. Na ndio maana unapata kiburi cha kusema kwamba waulizeni majirani zenu. Kwa mwenyewe unaona kabisa njia ulioitumia ni njia sahihi, ni njia ambayo imestahili, yani ndio itakiwa iwe hivyo na itaendelea kuwa hivyo, kwa kuwauzia watu uoga. Ndugu zangu, ifike wakati tuamke. Ifike wakati tuamkeni jamani. Tuamkeni kwenye huu usingizi mzito. Yaani unathamini internet, mabalozi, lakini watu ambao umesababishia maumivu ambayo hayatokaa yasahaulike, you don't care. Yaani wala huonyeshi kujali. Halafu Nyinyi watu ambao hizi tume za uchunguzi, sijui uchunguzi wa ushuzi gani, wanavyokuja huko vijijini sijui wapi wapi, mnavokaa mnavokusanyana, sijui mnavyoanza kuongeongea, mnaongeongea ili iweje? Mnajikusanya kufanya nini? Eti tunaomba rais atusaidie. Amisaidie kitu gani wakati huyo rais ndo sababu ya yeye kukulia mwanao? Unamwomba rais ili afanye kitu gani? Yaani kesi ya panya umpelekee paka. Unategemea nini? Ifike wakati tuamkeni jamani. Yaani tuamkeni kwenye huu usingizi tuliolala. Tunadharaulika, yani tunadharaulika, yani wanatudharau. Sijui ni rangi gani mwataka sisi tuonyeshwe ili muone kwamba kweli hawa watu wapo.
Watanzania niwakumbushe kitu kimoja. Hawa nguruwe Yona na mwenzake nani Kombo, hata kipindi cha Humphrey Polepole walitoka wakazungumza kwamba Humphrey Polepole mara yupo wapi, walikuwa wanasema yupo Sweden, mara yupo wapi. Hawa watu hawa Watanzania inabidi tuchukue hatua dhidi yao, kwa sababu hawa mbwa wameshaongelea sana, wamekuwa wakiwaongelea kila ambaye anakuja na hoja za msingi, anakuja kukemea utekaji, wao walikuwa wakimwataki. Hawa mbwa hawa wasenge, kuna namna inabidi tuanze sasa sisi Watanzania, amkeni. Tunapozungumza haya si kwamba hawa ndio ambao wanapandikiza chuki baina ya wananchi na serikali, na serikali inatakiwa iangalie hawa watu wanapandikiza chuki baina ya wananchi na serikali, kwa sababu alikuja Polepole wakamwataki kwa maneno kashfa mbalimbali, shombo, umeona Gwajima, wakaja Yona akawa anaongea kwamba sio askofu, si nini si nini, Padri Kitima wakati anashambuliwa. Hawa wasenge hawa kuna namna wanahusika na haya masuala ya utekaji na kuumiza watu. Ndugu zangu, Yona pamoja na mwenzake Kombo, hawa watu kuna namna yoyote wanahusika na haya maswala. Kumbukeni, fuatilieni vizuri kipindi cha Polepole, hasa huyu Yona umsenge huyu alikuwa akitoka mara nyingi kuja kuzungumzia Polepole, mara hivi mara vile mara hivi mara vile, ushaelewa. Polisi wapo kimya, hawaongelei chochote, hakuna hatua yoyote wanaichukua dhidi yao. Huu si ndio uchochezi wenyewe wanachokifanya hawa jamaa? Leo hii wanakuja na kauli kwamba Mnyika alihusika na kifo cha nani? Cha Mzee Ali Kibao. Polisi kwa nini wasiwachukue hawa jamaa wakaenda kuwafanyia mahojiano wakatuambia kwamba Mnyika alihusika vipi na kifo cha Na maana wanajua vizuri kama Mnyika alihusika, basi wao wanajua. Watoke, kwa sababu watu kama mambo kama haya serikali inakuwa inayafumbia macho. Haya ndio ambao wanakuja, madhara yake huwezi kuyaona sasa hivi, utayaona baadaye. Watu wanakuja na mambo ya kisengesenge tu, serikali ipo kimya, ila si tukiongea ndio tunaonekana maadui. Watu wanafanya ule kile wanachokifanya kile ndio uchochezi wenyewe, kwa sababu wanaongea vitu vingine ambavyo ni vya kipumbavu, umeona, vinagusa mioyo ya wananchi, vinaumiza nafsi za wananchi, umeona. Alafu watu wapo kimya tu. Hawa watu hawa kuna namna si wa kuwaangalia, si wa kuacha kawaida ndugu zangu. Hawa wanahusika kabisa na haya matukio ya upoteaji wa watu, kutekwa kwa watu, na hawa ndio ambao wanahusika na huu mchongo wa Wakatoliki feki. Yona na mwenzake Kombo wanahusika na mchongo wa Wakatoliki feki kuja kumshambulia nani? Padri Kitima. Hawa watu wanahusika, na waambieni, Padri Kitima anachokiongea hakuna asiyekielewa kuhusu utekaji. Tunapozungumzia utekaji, Soka yuko wapi mpaka leo haonekani? Mdude yuko wapi haonekani? Kombo na mwenzako Matako, nyie mnaweza mkatusaidia wako wapi hawa watu? Au mnaropoka tu mnakuja hivi sasa hivi? Kufanya press ni shilingi ngapi kwani? Mimi naombeni mnijibu. Kufanya press sasa hivi, kuita vyombo vya habari, waandishi wa habari ni shilingi ngapi? Maana na mimi nina yangu ya kutoa moyoni, nataka niite media nije waje tufanye mahojiano, kwa sababu watu wapumbavu mbwa tu wanapewa airtime, wanasikilizwa, wanapewa umaarufu kweli, kama walivyosema, wanapewa umaarufu watu wapumbavu wapumbavu, watu wenye akili timamu wanabaki mitaani. Kombo na mwenzako Yona, nyie ndio ambao mnahusika na ishu ya Katoliki feki na watu tunajua.
Ya, kama ulivyowasikiza watatu wao wakizungumzia nchi yao, ni ishara kwamba ni wazalendo na wanapigania nchi yao. Kuna huyo dada wa kwanza ambaye ameweza kusema kwamba kuna fununu ama kuna njama ya kumpa Tundu Lissu sumu, lakini ni madai tu ya, ni madai kutoka kwake. Yaani sisi hatujathibitisha, bali ni madai kutoka kwake. No, wameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikiza kwenye hizo clip ambazo umetoka kuyatazama sasa hivi. Mimi nimekuwekea tu hapo uweze kusikiza na ukuwe na maoni yako uniachie kwenye comment section. Je, unaungana ama unakubali yale ambayo wanasema watatu hawa kuhusiana na yale yote ambayo wameweza kuzungumzia? Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.